Na Pamba Jiji baada ya duru la kwanza kushinda bao 1-0 kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza kupitia bao la Ateba kwa penalti ya dakika ya 22, na ipo nafasi ya pili kwa sasa ikiwa na alama 63 baada ya kucheza mechi 24 ikishinda 20, sare 3 na kupoteza 1, ikifunga mabao 55 kwa kufungwa 9. Pamba katika mechi 26 iliyocheza ipo nafasi ya 13, imekusanya alama 27 zilizotokana na kushinda mara 6, sare 9 na kupoteza 11. Rekodi zinaonyesha msimu huu katika ligi Simba ndiyo timu iliyopoteza mechi chache zaidi uwanja wa nyumbani, ambayo ni moja iliyofungwa na Yanga huku ikishinda 9 na sare 2, huku safu ya ulinzi imekuwa imara pia nyumbani ikiruhusu mabao 6 na ikitikisa nyavu za wapinzani mara 32, ikiwa timu iliyoruhusu mabao machache zaidi nyumbani, lakini ya pili kwa kufungwa mabao mengi zaidi nyumbani nyuma ya Yanga yenye 33. Pamba inapokuwa ugenini haina matokeo mazuri, kwani imeshuhudia ikipokea vichapo 8 katika mechi 13, imeshinda 2 na sare 3, ikifungwa mabao 17, yenyewe ikifunga mabao 7 pekee. Mchezo huo hautakuwa mwepesi na inatokana na namna ambavyo Simba imekuwa ikicheza mfululizo ndani ya kipindi kifupi, huku kocha wa kikosi hicho Fadlu Davids akisema analazimika kubadilisha wachezaji ili kulinda utimamu wa miili. Lakini kocha huyo ameongeza kwa kusema kuwa kucheza mechi 4 ndani ya siku 10 sio jambo rahisi. Tuna siku 2 katikati ya mechi ya Pamba na KMC, sio rahisi kuingia na kikosi kile kile. Nitafanya mabadiliko bila kufuata mfumo, lakini naamini tutapata matokeo mazuri. Naye kocha wa Pamba Jiji Fred Felix Minziro anafahamu kwamba mchezo huu kwake ni mgumu, lakini amekiandaa kikosi kwa ajili ya kufanya liwezekanalo ili kupata alama za kuiweka sehemu nzuri. Je, katika mchezo wa leo Pamba Jiji wataweza kutoboa mbele ya Simba? Andika maoni yako, na mimi hapa ni binti wa Isaac.